Nairobi.
Naam, turejelee taarifa yetu ya hapo awali kwamba baada ya shirika la The Standard kuangazia taarifa kuhusu utapeli uliofanyika katika jumba la Harambee ambapo watu 7 walikamatwa na wanakabiliwa na kesi mahakamani. Wanahabari wawili, mmoja wa shirika la The Standard na mwingine wa K24, walishambuliwa na wahuni kuhusiana na taarifa hiyo. Kwa hivi sasa tuungane kwa njia ya simu na mwandishi wetu Gilbert Sitati ambaye yupo katika kituo cha polisi kule Kitale. Gilbert, kipi ambacho sasa hivi tunaweza kumfahamisha mtazamaji kuhusiana na sekeseke hili lote?
Wakati huu unapoongea niko katika kituo cha polisi cha Sibanga ambapo tumeenda kuandikisha ripoti kuhusiana na kisa ambacho kilitendeka wakati mkutano ulikuwa unaendelea, mkutano wa Kenya Kwanza pale katika shule ya St Marks. Na tukio hili lilitokea pale ambapo nilikuwa nimesimama na mwenzangu wa K24 George Njoroge, ambaye alikuja akachukuliwa na jamaa mmoja na akamwelekeza kule kwenye fence. Na nilipokuwa nimekaa hapo nikatazama, nikaona alikuwa anampiga kwa umbali, nikaita wenzangu nikamwambia twendeni tuokoe mwenzetu ambaye anapigwa. Tulipofika mahali pale, nikachukua jukumu la kuanza kurekodi hiyo kisa vile kilikuwa kinaendelea. Ndiposa akageuka sasa akanirudia mimi, akaanza kunikimbiza na nikakimbia. Kitu kile ambacho kiliniokoa mimi ni kwamba nilikimbia na umati nao ukajaribu kunisaidia. So kufikia hapo tukaona kwamba mambo yamechemka na raia wakaingilia, alafu hiyo kisa kikatulizwa. But sasa kuanzia pale mambo yakageuka, tukaona ni kwamba walikuwa wanajikusanya kuweza kutuvamia mahali pale. Nina mwenzangu hapa huyo wa K24 George Njoroge, maybe anaweza kuwapa kisa kilipotokea. Sikujua ni kiini kilikuwa ni nini hasa kilisababisha waanze kumshambulia hivyo. Ndio.
Ilikuwa mwendo wa saa 10 hivi ambapo tulikuwa tumemaliza mkutano, so tulikuwa tunataka kuelekea manyumbani. Ndiposa huyo PA wa seneta wa jimbo hili la Trans Nzoia Allan Chesang alikuja akanieleza mbona naweka ile article ya Standard kwenye status. Akaniambia niitoe, akaanza kunipiga makumbo, akanipiga kisha akanijeruhi kwenye chest, vile vile akanikata mkono na kuna kifaa alikuwa amebeba kwenye mkono, nilikuwa so na bleed sana. Hapo ndipo nilijaribu wenzangu walinijaribu kuniokoa na wakaniokoa na wakanipeleka katika kituo cha polisi ili ni rekodi statement, kwa sababu kuna vijana ambao wale wa seneta walikuwa wananifuata. Waliponipeleka wakaniacha kwenye stesheni hapo, wakarejea mkutanoni. Mimi nikashika, au vijana wakakuja tena watano, wakaniabduct hapo kwenye station, wakaenda wakaniambia tukiona story yoyote kuhusiana na Allan Chesang tutawamaliza. So hapo kisha wakanirejesha kwenye station. Sasa hivyo niko kwenye station naandikisha taarifa. Ni hayo tu.
Labda polisi kuanzia wakati huo hadi sasa hivi, je, wametoa tamko lolote kuhusiana na hali hiyo?
Polisi hivi sasa polisi wanaendeleza, wamesema wanaendeleza uchunguzi, lakini tunamuona huyo ambaye alinipiga amekuja akazungumza na polisi vile vile akaandikisha pia taarifa na akachukua P3, mimi nikachukua P3. So kesi ilikuwa inaendelea, tunangoja labda uamuzi utakuwa upi sasa, tuwezi jua uamuzi utakuwa upi. Yeah.
Aya, asante sana bila shaka kwa kutupa tathmini ya taarifa hiyo ambao bila shaka ni wanahabari ambao walishambuliwa baada ya kupeperusha taarifa moja katika ambapo sasa